Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari yetu inaongozwa na maneno ya Zaburi yetu ya wimbo wa katikati kwamba enyi mumtafutao Bwana, mioyo yenu ifurahi, wajivunie jina na matendo ya Bwana. Furaha ya namna hii ni dhihirisho la roho iliyotulia, inayoridhika, isiyo na tamaa, imetoshekwa na kile Bwana alichotoa, na hivyo basi inakuwa na kila sababu ya kufurahi. Furaha na kuridhika na utulivu ni viashirio vya roho iliyobarikiwa na Bwana, roho iliyokubali imani juu ya Bwana na kuona Bwana ndiye anayeisaidia. Paulo katika somo la kwanza anaonyesha kuridhika na imani yake na neema ya Kristo alizomjalia anazifurahia kiasi cha kuwa tayari kutangaza wema huu mbele ya Wafilipi. Kama asingalikuwa na furaha na kuridhika katika imani yake mpya, hakika asingaliweza kuwashawishi Wafilipi wajiunge naye. Nasi lazima tuonyeshe furaha na kuridhika katika imani yetu. Wakati mwingine hatuonyeshi furaha, tumenuna, tumekaa tu, hatujui kwamba tunawakwaza wengine na wengine wanaona hamna hata maana ya kujiunga na sisi katika imani, kwa sababu tumekuwa pengine watu wa huzuni huzuni tu, hatuonyeshi hata furaha, hatuonyeshi hata kile tunachokiamini kwamba tunakifurahia. Tuwe na furaha ndugu zangu. Furaha ni ushuhuda unaowatia wengine kuja kwa Kristo. Furaha inamvuta mwingine. Sisi tukiwa watu wa huzuni huzuni na kulalamika lalamika katika maisha yetu, huwa tunawakwaza wengine na tunawakwaza wengine na kuwafanya wengine wasimfuate Mungu au kumwamini Mungu. Wanafikiri pengine kumfuata Mungu ni kuwa mtu wa manunguniko na malalamiko tu. Tuonyeshe kuridhika na imani yetu na tuonyeshe kwamba Yesu ndiye anayetusaidia. Ameondoa utu wetu wa zamani, kama Paulo anavyosema kwenye somo la kwanza, alikuwa akishika Torati, akifanya nini, akihangaika, akifikiria anafanya vizuri, lakini neema ya Kristo ilipokuja ikambadilisha, ikamfundisha kwamba unavyovifanya sio hivyo. Kristo ndio kila kitu, Kristo ndio furaha. Na sisi ndugu zangu tuonyeshe hilo. Yesu katika Injili anaendelea kutuambia kwamba amekuja kuwatafuta waliopotea. Anakiri kwamba mbele ya Mungu wanadamu wote wana hadhi sawa na wanapendwa kabisa. Hata wale wanaokataa upendo huo bado Mungu anazidi kuwatafuta ili awaokoe. Na wanapokubali kushirikiana na hii neema ya Mungu wanakuwa na furaha tena na wanakaribishwa tena, na kunakuwa na furaha kubwa, sio tu kwa wao waliorudi, lakini hata mbinguni kunakuwa na furaha kubwa. Ndugu zangu, somo hili limguse kila mmoja wetu leo. Pale tunapoungama na kukataa dhambi, ama kweli furaha kubwa inakuja. Kila mmoja anaweza akashuhudie pale mahali ambapo amepata ondoleo la dhambi zake, pale mahali ambapo ameungama, furaha inarudi na ile simanzi na masikitiko ya moyo yanaanza kuisha na amani ya Mungu inakuwa ndani yetu, furaha ya kweli inakuwepo. Sisi tunapoishi pengine katika hali pengine ya dhambi, uzinzi, uasherati na kuacha kumtumainia Mungu, tunakosa amani. Pale mahali ambapo mtu anaamua kuachana na uasherati, kuachana na uchumba sugu na kufunga ndoa, anaanza sasa kuifurahia ile imani yake. Hizi zinakuwa ni alama kwamba sasa furaha imeingia, dhambi tumeiacha. Sisi ndugu zangu tujitahidi ili kila mmoja wetu aangalie ni wapi ambapo anachuchumilia, ni wapi ambapo amekamatwa ambako kunamkosesha raha. Hata kama ungejifanya huko upo unafurahia namna gani, kama upo kwenye dhambi huwezi kuwa na amani. Sisi ndugu zangu wapendwa, tujue Yesu anatusubiri. Tumekuwa kama kondoo aliyopotea, tumekuwa kama shilingi iliyopotea. Yesu kama yule anayeenda kutafuta kondoo, Yesu kama yule mwanamama anayefagia nyumba nzima kutafuta shilingi, anatutafuta kila wakati. Anawatuma wenzetu watuhubirie Injili inahubiriwa, anatutaka sisi tutoke tulikopotelea, turudi. Na tutakapoamua kukubali na kuisikia sauti ya Injili na kumrudia Mungu, hakika nakwambia kutakuwa na furaha kubwa, sio mbinguni tu, lakini hata mioyo yetu itakuwa na ujasiri na amani tele. Pia tuwe wavumilivu zaidi katika kuwatafuta waliopotea. Kama Yesu anapoacha 99 na kwenda kutafuta mmoja aliyepotea, na sisi tuwe hivyo hivyo.
Tusiwe watu wa kukata tamaa. Sasa huyu mtu ameshindikana, hawezekani, hebu tumwache tu. Unaposhindwa kumrudisha aliye mdhambi kundini na kumwacha aangamie, jua kwamba ni kushindwa mtihani. Ni kama mtu aliyefanya mtihani hapo akashindwa, na hapa tunakuwa tumeshindwa vibaya zaidi. Sisi tusiwe watu wa kukata tamaa kwa haraka haraka, bali tuzidishe bidii katika kuwavuta wenzetu waliopotea waweze kumrudia Mungu. Basi nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda. Furahia katika imani yako, onyesha furaha katika imani yako, onyesha kwamba wewe umekombolewa na Kristo. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.